Ya kuitazama Tamrini ya Channel 1, kumradhi kwa hitilafu hiyo ya sauti ambayo uliweza kuipata. Kama ilivyokuwa na kuarifu awali ni kwamba ni tarehe 5 ya Julai mwaka 2021. Karibu sana tuweze kuzungumzia masuala mbalimbali ya kisiasa. Kama nilivyokuwa nasema ni kwamba mirindimo ya kisiasa inaonekana kwamba imeanza kushika kasi katika taifa hili, huku kila kiongozi akizungumzia kauli zake na sera zake mapema kabla ya uchaguzi kuandaliwa, wengine wakisema kwamba wakiingia uongozini basi wafisadi watakiona cha moto, watakuwa kwao ni kula maharagwe na sima kule shimo la tewa. Je, haya yanawezekana ama huwa tu ni sera za wakati wa watu kutafuta viti, wakati wanaona kwamba uchaguzi umesalia mwaka mmoja ili kuwavutia wananchi? Ni miongoni mwa masuala ambayo tutakuwa tukiyajadili hapa katika kikao hiki cha Tamrini mchana huu wa leo, nikiandamana na vijana wawili ambao ni wataalamu wa masuala haya. Wakili Noordin Hagai ambaye ni wakili wa Mahakama Kuu hapa katika taifa hili la Kenya atatusaidia kuyachanganua na kuangalia sera hizo za kisiasa na pia sera za kisheria zinasemaje. Vile vile yupo mtaalamu wa sera Edwin Kegoli ambaye pia atatusaidia mchana huu kuweza kufafanua na kuchanganua masuala haya. Zungumza nasi kwenye mitandao ya kijamii kwenye Twitter at KBC Channel 1, vile vile at Suleiman Yeri, weka hashtag hapo this is KBC. Vile vile unaweza weka hashtag Tamrini tuweze kuzungumza na maoni yako pia tutakuwa tunayapitia na kuyasoma kuweza kufahamu kauli yako ni ipi. Karibuni sana katika studio zetu mchana huu wa leo. Tuanze tu moja kwa moja, Noordin, siasa tumeona kwamba zimeanza. Sitaki kusema hati kwamba manake miezi ya nyuma tumezungumza kwamba tukasema siasa zimeanza kidogo zikapigwa pause ama zikasitishwa kidogo na masuala ya corona. Lakini saa hizi tunaona kwamba wamerudi na nguvu zaidi ya kutaka kuhakikisha kwamba wanawavutia wale wananchi. Kwa wewe tu kwa jumla, juma zima unaliangaliaje kisiasa vile limekuwa?
Kwa kikweli siasa ndio zimeanza sasa, kwa sababu ukiangalia mikutano yamerudi, watu wamerudi kwenda kanisani. Unajua siasa zetu ikifika weekend pale lazima utamwona mwanasiasa kanisani. Unaona wengine wana vikundi fulani fulani, unaona tushaona mpaka michango imeanza tena, kumaanisha watu wananoa visu vyao, sababu hata kama unangoja ile uamuzi wa mahakama ya BBI bado siasa ishaanza, sababu utapata ni vile ambavyo ni kama team, kila kikosi inaandaa wachezaji wake. Ndio maana unaona kuna wale wanatoka upande huu wanaingia huu na wengine wanatoka huu wanaenda ule mwingine. Utapata ni kwamba kwa sasa kwenda mbele itakuwa ni siasa. Na ndio maana unaona mazungumzo ambayo yameanza mambo ufisadi, kila mtu anataka kujipendekeza kwa mwananchi. Unajua ukiongea kuna vitu ambavyo ukiongea mwananchi atasikia ni kama asikie ni kama huyu kule ana mawazo yangu. Na wengine wao kwa kasi kikubwa wengine wanadanganya, unajua. Sasa
Tutakuja kuingia katika hayo ya kudanganya kama wanasema ukweli ama ni sera tu za kuvutia wananchi. Edwin Kegoli, imekuwa wiki ambayo tumeona gumzo kali, gumzo pevu, vichwa vya mawakili katika mahakama ya rufani ile wakishindana kwa hoja, kwa kauli, kwa sera, na kila mmoja akitoa masuala yake kutokana na katiba na kueleza yeye anavyoielewa sheria. Nataka nikuregeshe tu hapo kwanza, kikao kile cha mahakama ya rufani kuhusiana na swala zima la BBI ulikiangaliaje?
Jinsi mawakili walivyokuwa wakipatiana submission zao katika mahakama ya rufaa, ni kila wakili alikuwa anajaribu kuweka mbinu na arguments zake in a way that ita convince judges watoe uamuzi kulingana na kesi yao. The appellants wanataka washinde hiyo kesi, defense team inataka ishinde hiyo kesi, but kwa sasa uamuzi uko mikononi mwa mahakimu na mwezi ujao watakuwa wanakuja kutuambia ni mrengo upi ambao ulikuwa umeweka kesi mzito. Na kumekuwa na wachanganuzi wengi wakitilia shaka kutimilika kwa ajenda ya BBI. Nasema kwamba unatazama by the time mahakama ya rufaa inakuja kutoa uamuzi, na pia either way wakikubaliana na the appellants, our defense wataenda Supreme Court. Defense mahakama ya rufaa ikikubaliana na wao, our appellants wataenda Supreme Court. So unaona ya kwamba hii ni mchakato ambao bado unaendelea na utaishia katika mahakama ya upeo zaidi. So mimi kama mwananchi wa Kenya, Kama tutazingatia sheria na kuweza kufuata jinsi katiba inavyosema, sioni uwezekano wa BBI kufanyika. Na Suleiman Yeri, utakumbuka kwamba kumekuwa na tetesi ya kwamba tusongeshe uchaguzi ujao, maybe to a later date, tupatie BBI muda iweze kupita ama wananchi waweze kupiga kura. But ukisoma katika katiba ya Kenya, jambo ambalo laweza kuongeza the life of a government ama to extend life of parliament ni kama kukiwa na emergency, sema ya vita, na mswada lazima uende bunge uweze kupitishwa. Na sijui ni jinsi gani mahakama ama hii BBI itakuwa na uzito ya kiasi cha kuwezesha kusongesha uchaguzi mkuu ujao. Na mimi kwa maoni yangu as Edwin, sioni sababu ya kusongesha uchaguzi ujao. Wacha tusiwanyime wananchi wa Kenya fursa ya kwenda kuchaguzini na kuchagua viongozi wao. Na swala ambalo mimi naona linaweza fanyika ni hili: kama kwenda referendum imekuwa like haiwezekani kulingana na sheria na timelines zenye ziko, hata umesikia Speaker Justin Muturi akisema kwamba IEBC haijapewa pesa za kufanya referendum, so watafanya namna gani? So maybe President Kenyatta anaweza anza kulift a few items kwa BBI zile zenye zinaweza pitia parliament so that wabunge waende wajadili, kama mambo ya youth empowerment. Unajua hiyo ni mambo yenye haiwezi ngoja referendum.
Tutarudi kuchanganua zaidi. Noordin, naona kuna hoja ambazo Edwin anazisema na zinakuvutia na unahitaji kuzichangia
Okay, kweli najua tuko tu katika wakati fani sana, sababu uchaguzi
wakati usioeleweka. Naam.
wetu unafaa kuwa Agosti mwaka ujao. Katiba inasema hivyo, wiki ya pili.
Wiki ya pili ambayo wengi nawasikia wameanza kusema tarehe 9.
Sasa unapata kuna watu ambao wangependa isikue wakati huo, na vile ambavyo amesema, unajua ukiangalia kisheria lazima uchaguzi uwe mwaka ujao. Na ukiangalia kisheria BBI haina nafasi ukiangalia kisheria, kwa sababu ukiangalia mambo kama ya wale zile constituencies haiwezi ingiana, unaelewa? Lakini bado ukiangalia, unajua kuna kikatiba tena kuna kisiasa. Sasa kisiasa ndio wanatafuta upeo ama njia yaweza iweze kupita. Tutapata vile kwenda bungeni kujaribu kupata siku kadhaa mbele, kama ni mwaka mmoja wanatafuta. Shida ambayo tuko nayo Kenya ni moja, wabunge, madiwani, magavana, wengi hao watu ambao wanapata hizi viti ni kwa sababu ya kuwa katika chama fulani, na vyama vyetu Kenya, for lack of a better word, they are not institutions, kwa sababu unapata vinamilikiwa na watu fulani. Sasa unapata hawa wanasiasa ambao wabunge, madiwani ama gavana wanakuwa panel beaten into a certain party, unasikia party position, party line na respect the party leader.
Lakini Noordin, hiyo ndio imekuwa siasa ya Kenya, siasa ya chama kikisema
Basi sasa ndo nakuonyesha vile ambavyo ndo nakuonyesha vile ambavyo wale ambao wenye BBI sheria inawaumiza, lakini kisiasa vile ambavyo wanatafuta mwanya. Sasa ukileta mambo ya party line na respect the party leader, ukienda pale bungeni utafute nguvu kutoka kwa wabunge kuweza kuwapatia mwaka mmoja, utashindwa.
hawezi
Wabunge ambao bado wengi wao wana maloni, naye atakataa kwa mwaka mmoja kulipa loan yake, unaelewa?
watapitisha. Naam.
So unapata pale Mkenya anajiuliza, nani kweli nani anaangalia mawazo yangu, nani ananitetea? Ndio shida iko hapo. Ndio maana unajua ni ulimwengu mzima. Unajua katiba kwa wale political elite, katiba kuna mara katiba wanaona ni kama inawafinya, na ndio maana kwa uwezo wao wote wangependa kuweza kuondokea katiba wapate njia yao.
Lakini kama mataifa yanayokuwa, kuna ile kauli kwamba kubadilika kwa katiba kwa mara kwa mara kila baada ya kipindi fulani kinaipa taifa nguvu.
Yeah. Kubadilika kila mara haipati nguvu, kwa sababu ukibadilisha kila mara pia unaifanya katiba you're weakening it, kwa sababu utapata amendment leo hii, kesho ile, kesho ile. What stops you from coming to power na uamue nataka ikuwe 3 terms as a president? Sababu utapata ule alifanya, hakuna kitu mulifanya, hata mimi nitakuja nitafanya yangu. Unaelewa? Ukiangalia nchi nyingi Kama tuangalie kama nchi geni ya Uganda, unapata amendments kila wakati, inapata kama ile constitution yetu ile ambayo
Tuliondoa ile kabla ya mwaka 2010.
naam, ulipata kulikuwa na mambo mengi ambayo wali amend hapa na pale, ikafika mahali katiba ikakosa nguvu. Kwa sababu utapata kila anayefika uongozini anatafuta kitu ambacho anaona hii inanizuia sana, ondoa hiyo. Mtaondoa kila kitu, mtabaki na kitabu tu, haina maana. Itakuwa kama storybook, itakuwa haina maana.
Kegoli, umezungumzia kwamba kuna uwezekano wale ambao ni wenye kusukuma BBI wachukue baadhi ya vipengee ambavyo wanahisi havihitaji kwenda katika kura ya maamuzi wayavipeleke bungeni. Kwa nini wasingefanya hivyo toka mwanzo? Saa hizi ndio waje wafanye hivyo.
Unajua, nafurahia kwa swala hilo, na just before hii swali umeniuliza, ulikuwa umeibua swala nyeti sana ya kwamba mbona tuwe tunabadilisha katiba mara kwa mara, inalingana ni kwa sababu gani? Kama tunabadilisha katiba ili kuweza kuaccommodate viongozi na kukosa ku advocate masuala ya wananchi wa kawaida, tutakuwa tuna make mistakes. Na kwa nini tubadilishe katiba yetu ya Kenya 2010? Kwa nini iwe lazima kabla ya uchaguzi tubadilishe katiba hii? Itainua aje viwango vya wananchi? Itarudisha aje kazi kwa wale wamepoteza? Itaweza kukuza aje kiwango cha uchumi cha nchi yetu? Kwa sababu ukiangalia katika nchi yetu Yeri, uta appreciate the fact that kuna watu wengi haswa vijana hawana kazi, wengine wao wamepoteza kazi, na kuna a lot of economic vulnerabilities zenye inafaa tukuwe tuna address. So kama BBI hawezi enda kwa referendum, tunaweza fanya nini? Kile kipengee tuseme kama ya ile Youth Commission, ile Innovation Fund ama incubation centers across wards zenye BBI ilikuwa ina propose. Kwa nini tusilift hiyo tu empower vijana katika maeneo mbalimbali humu nchini? Kwa sababu ukiongea na vijana ambao wako mashinani watakwambia ninaweza taka niende Nairobi ili niweze kuchumia kule. So kwa nini iwe tu wanataka kukuja Nairobi? Kwa sababu wanafikiria kwamba Nairobi ndio kuna resources. But tukiweza kuempower hawa vijana katika rural areas so that si lazima ukuje Nairobi ili kutimiza malengo na ruwaza yako, tutakuwa tunapiga hatua. Na swala hili si lazima lipitie katika referendum. Swala hili ni lile linaweza enda katika bunge la kitaifa, linaweza pitia katika bunge la seneti. Na tukiweza kuzingatia yale maswala ambayo yana touch kwa mwananchi, kwa sababu tukitaka kusongesha election date from 2022 to another date, si kwa sababu ya wananchi wa kawaida, ni kwa sababu ya the political elite.
Lakini ni tuwe wa kweli na tuwe wazi. Hakuna kiongozi ambaye wa BBI kwa sasa hivi ambaye ametoa kauli kwamba tutaongeza mbele. Nia yao na maombi yao sasa hivi ni iwe mahakama ya rufaa itatoa uamuzi ambao utakuwa umewapendelea wao. Lakini tunajua hata uamuzi utakaotoka katika mahakama ya rufaa ukiwapendelea wale ambao walipata ushindi mahakama kuu, wataenda nao mahakama juu ya juu kutafuta tena kama watapata ushindi tena.
Utapata ndio hawajasema. Wale ambao ndo wanasukuma BBI hawajasema, lakini kuna msemo wa kizungu wanasema, when you see a dog barking, go after the master, not the dog. Sasa utapata kuna hao vijana wao ama vibaraka, wacha tuwapatie hiyo, ambao wanaongea, na unajua huyu akiongea ni mazungumzo fulani ameongea na mtu fulani.
Lakini kama wakili unajua kabisa sheria ipo wazi.
Ndio.
Iwapo uchaguzi utapelekwa wakati ambao uvuke wakati unaotakikana. Mudavadi leo amesema, jana amesema akiwa Nakuru kwamba sio lazima tufanye referendum ikiwa uchaguzi hautaingiliana, manake tayari ile tarehe 20 uamuzi wa mahakama ya rufani unapotoka umekoroga hesabu zote za BBI kufikia sasa, kwa sababu kama ni referendum inafaa kufanywa mwaka mmoja kabla ya uchaguzi, lakini tunaona kwamba ikitoka itakuwa ni nusu mwaka ama ni tayari kuna siku kadhaa za mwaka zishachukuliwa.
Ndio. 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 Mpango kuu wa kufanya referendum ilikuwa kuingiza nchi katika siasa, ilikuwa itande sana katika hiyo referendum. Unajua ukiangalia chama kama ODM ilitengenezwa lini? Mwaka wa 2005.
2005 na
Kwa nini? Kwa sababu ya ile referendum yes and no. Ikabaki kwa ODM.
chungwa na ndizi.
Sasa unapata kuna watu ambao wanataka kutengeneza formation fulani. So unataka kutest nguvu yako.
Na kutest na test vipi? Mtumie referendum. Unajua referendum italeta vitu mbili: political formation na referendum billionaires. Kutakuwa na matajiri wapya kwa sababu ya referendum. Unajua Kenya kila kitu kuna mwanya mahali watu wanatengeneza pesa. So utapata hii referendum ilikuwa kutengeneza ulingo fulani. Unapata kuna team A na team B. Na kuna wengine ambao wanaona nikijiingiza katika hii referendum saizi, nitumie pesa ambayo ninayo, ile 2022 nitakuwa nimemaliza nguvu yangu hapa. Sasa naona wacha niepukane na referendum, ningoje 2022. Na unapata wale ambao wanaisukuma sana ni sababu wanataka hiyo siasa ianze. Tujue tukishafanya referendum hakuna kazi, ni siasa tena kwenda mbele.
Noordin, kama wakili, kuna vipengee gani ambavyo unahisi vingetolewa na vikapitishwa na bunge ili kupunguza, na kwa nini labda lazima tuende referendum
Ndio. Kwangu hakuna haja kwenda referendum. Hiyo ni kwanza. Kwanza saizi hakuna haja kwenda referendum. Sababu unajua hata Kriegler alituambia for you to have a referendum inafaa kuwa 2 years to an election. Unanielewa? Na ujue mambo kama constituency haiwezi ingia. Vile amesema mambo ya vijana hivi tu rahisi sana. Haitaki hata referendum. Kuna mambo ya vijana hapo wameongea. Unajua kuna mambo ambayo unajua shida ni kwamba ukiangalia waliotengeneza hiyo draft bill waliguza ile kipengele cha 255 ya katiba, 255(1), ambayo kuna mambo ambayo ukiguza lazima ni referendum, kama supremacy of the constitution, mambo na independent bodies kama IEBC, unaelewa? Sasa naam.
ambao ni mti wa mgongo wa katiba?
Sasa unapata wenyewe walijiingiza katika hiyo kwa sababu walitaka referendum ndio waweze kushindana kisiasa. Unajua kuna kitu kwa siasa, kuna kitu inaitwa credibility. Sasa unaona hii kitu kipitisha tukushinde, tutasema it was credible, unaelewa? Ndio maana walitaka hiyo referendum. Lakini kuna mambo rahisi kama ile pesa kwenda account haitaki referendum, kitu kama hiyo. Ni rahisi hiyo, unaelewa?
Suleiman, kunradhi.
Naam.
Wakati huu the defining challenge is how to create and sustain economic turnaround, growth and development. Kuwezesha vijana wetu na wamama na nchi kwa ujumla, ni lazima tuwe na mfumo ambao utazingatia kuinua viwango vya maisha. Mimi nikitaka ni feel the benefit ya hii expressway JKIA to Westlands, itabidi nilipie ada fulani. Kama sina pesa za kulipia, nitaona hii expressway kama haikuja kunisaidia mimi, nitaona kama ni ya mabwenyenye.
Haikuja kukusaidia.
So tuweze kuempower nchi kwa ujumla, tuweze kukuza uchumi wetu. Kama hatuta tackle issue ya economy, kutakuwa na shida kwa sababu people are idle, na wakati watu wako idle they can do anything, na when they can do anything, hiyo ni hali ya uhalifu inaweza ongezeka, italeta hali ya wasiwasi hata kwa watu wa kuwekeza wa kigeni katika nchi yetu. Na kama hatuwezi attract foreign direct investment, hatuwezi kukuza uchumi wetu. Kama hatutaweka mipango kabambe ya ku bolster ama ku strengthen foreign remittances, tutaweza kukuza aje purchasing power? GDP yetu itagrow aje, Suleiman Yeri?
Umezungumzia masuala ya uchumi.
Naam.
Kauli ambayo Mudavadi ameizungumza wikendi hii kwamba akiingia labda kama atafaulu, ataangalia jinsi ya kushukisha riba ile ambayo inatozwa ama ushuru unaotozwa wananchi.